Mwanangu. Sabra wangu, binti yangu.
Lucy, hivi ni lini utaacha kunidharau mimi? Yaani unaniona unapita hivi hivi, hata kunisalimia hutaki. Umesahau mimi ni babako mkubwa au ndio sumu anazokulisha babako? Lakini kumbuka kitu kimoja, mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako tu. Ugomvi wangu na baba yako usiwe sababu ya wewe mimi kunipita. Wema kiasi gani nilichowafanyia? Hauoni? Wewe una utoto gani sasa hivi? Lini utaacha?
Eti ba mkubwa, ba mkubwa. Hivi wewe mzee unajielewa kweli wewe? Hivi unafikiri mimi ningewahi kuzaa, si ningekuwa na mtoto mkubwa kama wewe?
Tu umesimama. Wewe kunijibu hivyo mimi? Yaani wewe ningechelewa ungenizaa. Hii kweli hatari. Haya mama. Umeshinda wewe mama. Utanizaa. Utanizaa mama. Lakini utambua kitu kimoja. Ipo siku utakuja kuona aibu. Baba yako yule, mimi na yeye tutakuja kuelewana, lakini wewe utakuja kupata aibu. Mimi ni baba yako. Tumezaliwa. Na hiko unachokifanya kitakukosti.
Siku mimi nikija kukuheshimu wewe ni pale utakapomheshimu babangu. Si unanielewa? Alafu habari za kuwa unaniona unanishobokea, sitaki shobo na wewe. Si unanielewa? Fata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu.
Nenda baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema kaka.
Kwema kabisa.
Kaka, unafahamiana na huyo binti?
Nafahamiana naye vizuri sana. Ni mtoto wangu ule. Ni mtoto wa mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa.
Hongera sana kwa kuwa na binti mkubwa kama huyo. Lakini huyo binti mimi ni mwanafunzi wangu.
Kumbe ni mwanafunzi wako? Unamfundisha mwanangu? Vizuri sana.
Lakini amekuwa na changamoto za kutokufanya vizuri darasani. Nilivyopata muda wa kukaa na kuzungumza naye mawili matatu, alinielekeza kwamba baba yake ni mgonjwa na pia amefiwa na mama yake. Mimi nilifunga safari mpaka nyumbani kwa mdogo wako. Pole sana kwa kuweza kumuuguza mdogo wako.
Kama sikuelewi, mdogo wangu gani anayeumwa mimi? Yaani aumwe mimi kakake nisijue? Huyu ndugu yangu si ataacha lini mambo kama haya? Ndugu yangu umepigwa. Umepigwa.
Kaka, unataka kuniambia kwamba mdogo wako haumwi chochote?
Haumwi chochote. Na hiko ndio kitu ambacho mimi nagombana naye. Mimi ndo kaka yake na mimi nafahamu ni mzima kabisa wa afya. Lakini sasa hapo kuna namna. Itakuwa tu kabisa kuna kitu wamekufanyia ili wapate ruzuku, wapate pesa. Ile wale, yani yule ndugu yangu ndo kitu ambacho tunagombana naye mimi kila siku. Anaendekeza pombe, mambo ya kijinga kijinga. Hata pale wanapokaa. Kumbuka kabisa, siwezi kumtolea siri, lakini nakwambia wewe kwa sababu hilo limekukuta. Pale wanapokaa ni nyumbani kwangu, lakini hata heshima hawana. Hapa stupu nimetoka kugombana na mwanae. Ananipita hivi hivi, mwanangu sasa, lakini ananipita hata kunisalimia hataki.
Mara mwisho mimi nimeenda kumsalimia. Kwa kweli nilihisi harufu ya pombe kabisa. Kabisa, nikawa najiuliza hii nini, lakini binti aliniambia kwamba mara moja moja ndio anakunywa kwa kuondoa stress. Kumbe ni kawaida yake.
Nakusikitikia sana. Pole, lakini wewe kama unataka kuwasaidia, wewe wasaidie, lakini sio kuua.
Hebu kataza unyanyasaji wa watoto, mtoto wa mwenzio basi jua ni wako, kataza. Vijana wote maskani tubadilike na wote tufanye kazi, kataza. Baba usimpige mama, eti bila mama we usingejulikana, kataza. Yote madawa ya kulevya, sigara na pombe, mbona havina maana, kataza. Oe kataza, tena kataza, ona kataza. Eti Mungu wako mimi ndo Mungu wako wewe, Mungu huyo huyo ndiye kamuumba yeye yatima, kisa baba wala mama unawanyanyasa matusi na watukana, kataza. Wote wapokea rushwa.
Hivyo wewe mzee. Hivyo mzee una nini? Yaani wewe mzee una nini? Hivi katika hii dunia una nini ambacho unachokimiliki wewe cha kwako? Unamiliki nini wewe? Kibanda umepewa unaishi bure. Pumzi Mwenyezi Mungu anakupa bure na bado hutendi chochote cha wema. Na bado katika mizunguko yako ya duniani unayoifanya, umetoka huko unapoenda, umetembea, umekuja umemleta mtu duniani bila faida yoyote. Anakaa anaenda kutukana tukana watu mabarabarani. Hivi wewe una nini? Unajielewa wewe mzee? Unajielewa? Kama tu malezi ya mwanao mwenyewe, jasho lako limekushinda. Hivyo una nini cha yani hivi unajua yani unanifanya yani sijui nijisikiaje. Kama laiti kama ningekuwa naweza wewe kukugeuza hata kuku ningekugeuza. Yaani unakera. Sasa umeshinda malezi, mchukue tena sio mtoto, chukua kile kifaranga chako ukileta pale nyumbani ni kuonyesha jinsi gani watu wanalea. Sijui unanielewa? Sio unanipata? Yaani sijui. Chukua takataka yako ilete pale nyumbani nionyeshe jinsi gani dunia inavyoenda. Na wakija umwambie hivi, mimi nilikuja. Unavyoniona hivi mimi nilikuja na nimemkosa. Laiti ningemkuta leo angejua dunia ilianzia wapi na inaishia wapi. Sasa naondoka, akija umwambie kwamba nilikuja.
Yaani nimechoka yani hapa nilikotoka huko kwenyewe nimevurugwa, sijapata hata 100 yani. Ah! Mzee nigee basi hata 1000 hapo.
Mwanangu Rusi, hapa hamna cha 500, hamna cha 1000 au 100. Kwanza hapa nilipo nimevurugwa. Sema mwanangu una bahati. Huyu mke wa kakangu angekukuta hapa. Hehe, pangechimbika. Ilikuwa sio poa. Yaani hapa nasikia kwamba ulienda kumtukana kakangu mimi. Alafu wewe unaingiliaje ugomvi wa kakangu? Eh? Unaingiliaje ugomvi wa kakangu na mimi? Eh? Hebu sikiliza mwanangu. Siku kija kujua ugomvi wetu mimi na yeye ndio tutakapoongea. Mengine achana nayo. Ila una bahati tu. Angekunyonga.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu mwanamke kaja hapa?
Yaani ametoka hapa sasa hivi na amepita hapa.
Kwa hiyo yani huyo ndo amekuja hapa anakuja kutuzalilisha, anakuja kukutukana, kukufokea hapa. Hebu shika hizi. Mkapita wapi?
Amekata hivi, amerudi hivi.
Wewe, subiri, simama, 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 simama. Ah, kilichokutoa mbaliga zako kaenda nyumbani kwetu kumsema babangu kitu gani?
Hivi wewe mtoto una nyumba? Yaani kabisa ho ho ho. Hivi wewe toka hapa, toa hizo vikunyo vyako, nenda kwa babako, muulize hivi, baba hii nyumba ya nani? Sio unakuja tio nyumbani kwetu mna nyumba. Wembe unakata lakini una nyumbani wewe. Ndo ninayo. Wewe. Wewe mtoto.
Unaniona mimi lofa, ananiona mimi koro, ananiona mimi lofa. Kila mtu na maisha na wewe yafate yako.
Kila mtu na maisha yake. Na wewe tena we dada usilingie chula wakati chula kichina. We dada mbona umechina? Nasema mbona umechina? We dada mbona umechina?
Unataka kuniambia alikubaka?
Ndiyo. Iliniumiza sana. Lakini kwa sasa niko sawa rafiki yangu. Alafu Lucy, si unajua mimi nakuamini eh?
Hata mimi nakuamini sana rafiki yangu, mbona?
Kuna jambo natamani nikushirikishe. Hata kakangu sijamwambia. Naomba unitunzie hii siri nitakayoenda kukueleza hapa Lucy. Lucy, kwanza naomba nitangulize samahani kwako. Nimekukosea sana rafiki yangu. Nimemkosea sana kakaangu. Lucy, mimi na ujauzito.
Lulu, unataka kuniambia alivyokubaka umepata mimba? Lulu, pole sana rafiki yangu. Najua chanzo ya haya yote ni baba yangu. Laiti babangu asingekufanyia kile kitendo, nafikiri yote yasingekupata haya. Naomba radhi kwa ajili ya babangu Lulu. Pia hii changamoto yako ulionayo rafiki yangu, inabidi tupate muda tukae ili nikuelekeze.
Usijali rafiki yangu, kinachoniuma mimi, kakangu anapambana kwa ajili yangu, lakini leo nimemkosea. Nimewakosea wazazi wangu waliopo kaburini. Lucy, Lucy naumia. Abe. Sawa.
Nani huyo na alikuwa anakuambia nini?
Ndio huyo kaka niliyokuwa nakwambia baadaye.
Haya rafiki yangu.